Karibu sana bado wanakutazama kupitia Safari Media, lakini tuzungumzie kutoka kuhusiana na safari hii ya muziki huu wa dansi. Utofauti ukoje wa miaka hii ile wakati mko vijana na miaka hii ya sasa hivi?
Kuna ugumu na tofauti pia. Tofauti yake ipo, vijana wengi sasa hivi wanapiga miziki hii, hawapigi mziki live, kwa maana wanaweka CD. Vijana wetu, watoto wetu, wajukuu zetu, wao wanatumia kuweka CD, hawapigi live. Kwa hiyo mimi niwashauri vijana wetu wajifundishe kupiga vyombo, sio kukimbilia kwenye kuimba, kuandika mistari miwili. Wakija kama hapa Mtwara wanaweka CD, wanafuatisha. Ile inakuwa sio muziki ya ukweli.
Hii sasa inatokana na nini? Kwa sababu zamani nakumbuka wakati sisi tunakuwa wazee kama nyinyi mlikuwa mnawafundisha vijana namna ya kuimba, namna ya kupiga ala za muziki, lakini sasa hivi wazee wengi wametangulia, wengi bado umri unakwenda. Hii kitu gani ambacho kinaendelea?
Ni dunia imebadilika, dunia imebadilika. Watanzania wote tumeiga Marekani, kwa sababu muziki wa Bongo Flava si umetokea Marekani kule. Kwa hiyo dunia imebadilika, na isitoshe vijana sasa hivi mtu anakuwa na albamu yake moja, anatoka ananunua gari ya thamani. Basi sisi wa Kongo tunaonekana hatuna maana yote, lakini muziki wa dansi ndio muziki mama katika muziki yote.
Umepitia bendi nyingi sana, sasa hivi uko na Talent Bendi. Labda nizungumze kipi ambacho unaona kuna utofauti kati ya kule ambako ulikuwepo katika kutumikia bendi za watu na sasa hivi uko kwenye bendi yako, utofauti ukoje na mafanikio yakoje?
Tofauti kubwa iko kubwa sana. Kwa mfano hata wewe hapo ndugu mtangazaji, unaweza kuwa umepanga kwenye nyumba ya ghorofa, lakini baadaye ukaamua kujenga nyumba yako ya nyasi. Nikuulize swali, ipi bora, kuendelea kupanga kwenye nyumba ya ghorofa au kukaa kwenye nyumba yako ya nyasi?
Haya bwana. Tuzungumzie sasa kuhusiana na wapi sasa tunaelekea kuhusiana na muziki wa dansi. Umezungumza kwamba vijana wengi sasa hivi wanaiga Marekani, wanafanya muziki wa CD na vitu kama hivyo, hawapigi muziki wa live. Wapi tunaelekea na unawashauri nini vijana ambao wanafanya muziki wa dansi kwa miaka hivi karibuni?
Tunakuelekea sio kuzuri, kwa sababu sisi Wakongwe tunazidi kuisha. Kwa hiyo labda niwashauri vijana, watu wao sisi tuliosalia waje tuwape miiko ya muziki, kwa sababu bado kuna miiko kwenye muziki. Bado kuna miiko kwenye muziki. Kwa mfano, zamani sisi tulikuwa tunaimba, tukimuimba mwanamke, sisi tunaact kama mwanamke. Kwa mfano, mume wangu je, umeona? Mume wangu je, kwa mimi ndo mwanamke, wakati mimi ni mwanamume. Lakini kwa naimba mume wangu je. Lakini ilifika mahali tukawa tunasema sisi utaimbaje sehemu hiyo kama mwanamke? Lakini je, vijana wa leo si mnavaa heleni nyinyi? Sasa ipi bora, kuvaa heleni au kuimba mume wangu je?
Okay, sawa. Tumekuja kuona sasa, lakini pia ukiangalia miaka hivi karibuni zile tour zile za bendi kutoka Dar es Salaam kuja huko mikoani zimekuwa kama zinafifia fifia hivi. Unadhani tatizo kubwa ni lipi?
Watu wanaogopa gharama. Kwa hiyo wengi wao wanashindwa kuziita zile bendi kwa sababu sisi mfumo wetu bado wa kizamani. Utakuta bendi kwa mfano Sikinde na wanamuziki 26, Msondo na wanamuziki 20. Sasa huwezi kukodi watu wa namna hiyo 20 wote, inabidi uchukue basi zima. Lakini Talent Band mimi na wanamuziki 8 tu. Nimejaribu na mimi kupunguza na kwenda na wakati. La msingi na sisi wazee tunataka tubadilike, twende na wakati. Kama wenzetu wanakimbia, si kwa nini tuendelee kutambaa? Hatuwezi kufika, tutakufa njiani.
Changamoto zimekuwa ziko nyingi sana kwenye mziki huu wa dansi, lakini pia unaweza kutuambia kipi ambacho hutakisahau katika maisha yako kwa miaka yote ya mziki tangu umeanza mziki mpaka sasa hivi?
Yako mambo mengi sana, lakini ambacho siwezi kukisahau ni siku ambayo nilitangazwa nimekufa mwaka 99 mpaka matayarishi ya mazishi yakafanyika. Lakini mimi sikuwa nimekufa, ila nilikuwa naumwa. Nikaenda kwetu Tanga, nikapata tiba za kiasili, nikarudi nikatoa nyimbo na Chechemea. Ile tukio lile huwa nashindwa kulisahau.
Ukiachana na Chechemea, kuna nyimbo ipi nyingine ambayo umeifanya ambayo inaendana na kisa ama ni kitu fulani ambacho kimefanyika siku za nyuma?
Ipo ndoto ya Mazongi. Juzi kati hapa miezi mitatu iliyopita mimi niliota napigana na binadamu aliyegeuka kuku. Wakati napigana naye nikiwa ndotoni, lakini nimeamka kweli nikavunjika mguu wa kulia. Hilo nalo siwezi kulisahau.
Kuna wakati mlikuwa watu wazima mnakutana mnafanya collaboration ya mziki labda kutoka bendi fulani, mfano kama labda Talent Bendi, na mnakutana na watu wa labda Oto Jazz, Sikinde, mkafanya collaboration katika kukutana sasa watu katika kuonyeshana maujuzi, kukumbushana vile vizuri. Kwa miaka hivi karibuni hicho kitu hakuna. Unadhani tatizo liko wapi?
Swali lako msingi wake ni ule ule kwamba dunia imebadilika. Na ndio maana sasa hivi hata sisi Wakongwe tunajichanganya kwa vijana. Kwa mfano, mimi nimerekodi na Rayvanny. Rayvanny amerudia tena nyimbo ya Siri ya Nini. Lakini sasa hivi nina program ya kurekodi na Diamond. Kwa hiyo dunia imebadilika, lazima na sisi tubadilike. Kipofu hawezi kumuonyesha kipofu mwenzie. Lazima utafute mtu mwenye macho ili akuonyeshe njia.
Umesema kwamba vijana tunaendelea, umezungumzia kuhusiana na vijana wabadilike pia kutokana na mziki huu ambao wa dansi kama unaenda unapotea hivi, lakini tuzungumzie sasa kuhusiana na Vijana hawa sasa umewaambia kwamba inatakiwa wao wajifundishe kutoka kwa nyinyi ambao mmebakia, lakini bado wanaendelea kukopi na kukopi na kupesti ile miziki ya zamani ambayo wanatumia CD bila kutumia vyombo vya nani. Chochote kile ambacho ungependa kuwaambia?
Kwanza sikusema kwamba vijana wabadilike, sikusema hivyo. Nimesema vijana waje kwetu kujifunza ili waujue muziki wa dansi na wajue miiko ya muziki. Ndicho nilichoongea.
Cha mwisho ambacho ungependa kuambia watazamaji wa Safari Media ambao wanakutazama kwa sasa?
Cha kuwaambia kwanza ni washukuru wakazi wa Mtwara na waendelee kunipa support, na pia waendelee kusubscribe nyimbo zangu ambazo zinapatikana kwenye mitandao mbalimbali. Na kwenye mitandao mimi napatikana kwa jina IM_Hussein Jumbe. Ukiingia hapo kwenye mtandao utazikuta nyimbo zangu zote ambazo naendelea kufanya kazi na Talent Guild.
Bana, mimi nikushukuru sana mheshimiwa kwa wakati wako.
Na mimi nikushukuru pia, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki wewe pamoja na konvoi zima la Safari Media.
Safari Media.